Mungu anasema duniani wakati Ayubu akiishi nyakati zake hakuwepo hata mmoja aliyekuwa kama yeye katika mambo haya manne: ukamilifu, uelekevu, uchaji wa Mungu na kujitahidi kutokutenda yote ambayo Mungu anayatambua kama maovu. Kwa Ayubu alikuwa ni wa kipekee dunia nzima. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza kutoka katika maisha ya Ayubu, na jambo la kwanza ambalo tunajifunza linapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 4 fungu la 3 hadi la 4, na haya ni maneno ya kinywa, ni maneno kutoka katika kinywa cha mmoja wa rafiki zake Ayubu aliyekuwa akiitwa